Mdogo wangu, nimekuita. Dhumuni la kukuitia hapa ni kuambia mdogo wangu, ukiona shamba alimei, mazao ya mei, mazao hayatokei, badilisha mbegu.
Sijaelewa unamaanisha nini hapo.
Na maanisha ukiona yule mke wako kila siku ni matatizo na azai, kila siku ni matatizo na azai, basi badilisha mwanamke mwingine, oa mwanamke mwingine, muache yule mwanamke.
Lakini kaka, mimi na mke wangu tumekubaliana kuishi katika shida na katika raha. Sasa kwa nini itokee wakati wa shida mimi nimkimbie?
Nisikilize hebu. Shida na raha ni ndugu yako, mama yako, kaka yako, kama nini, ndio shida na raha, lakini sio mwanamke. Mwanamke sawa na rafiki tu. Ukiona matatizo matatizo, acha, kwa sababu watoto ni baraka, watoto ni ndo kama hebu chukulia, ingekuwa hapa kuna watoto hapa wanazunguka tu, mtoto anatoka huku, mtoto anaenda huku, mtoto anatoka huku, mtoto anatoka huku. Lakini sio wewe na mke wako, mke wako jeupe pe, wewe mweusi ti, basi mnaangalia tu, mnafungulia na miji, mnaangalia tu. Ya nini? Achana naye bwana wewe.
Kaka, mimi siwezi
Ah bwana wewe.
Ndugu yangu, ndugu ya
kumwacha mke wangu.
Wewe hebu nisubiri ndani, nisubiri ndani. Hebu nisubiri ndani. Nakuja huko. Abu, nisikilize. Amwache wewe mwanamke, atakupotezea muda huyo. Achana naye huyo. Na wewe kwani kulikoni huko? Mbona unachechemea chechemea? Kulikoni?
Kama nilivyokuambia mwanangu, familia ya mumeo ndio inaokula watoto wako. Hawapendi uishi na mumeo, ndio maana wanakuharibia.
Lakini mama, unajua mimi nashindwa kuelewa. Hivi kweli kama mume wangu analijua hilo au ndo anayeshiriki kwenye kupoteza watoto wangu au kuni mimba zangu kuharibika, kwa nini yeye kila siku alilie mtoto? Kwa nini kila siku yeye asononeke, aanze kunilaumu? Kwa nini? Ingekuwa kama analijua si angeacha tu.
Hivi unajua kwamba iliyokuharibia ni familia ya mumeo na sio mumeo. Mumeo hawezi kukuharibia, ni familia ya mumeo. Sisi tunalijua muda mrefu hili swala, tulikuwa tunashindwa kukwambia, lakini kwa kuwa umekuja mwenyewe kutulalamikia, acha tukwambie tu ukweli. Familia ya mumeo ndio inaokula hao watoto, ila sisi hatutashindwa kitu. Uongo mume wangu?
Sawa sawa kabisa.
Tutalifanyia kazi. Sisi tutalifanyia kazi na tutahakikisha mambo yatakuwa sawa kabisa. Sawa mwanangu?
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa na baba mdogo pia, wote nimewaelewa. Lakini tu naombeni mtambue kitu kimoja kwamba mimi ninaumia, nateseka, yaani hivi kupita mtaani kwamba eti mimi sitaki kuzaa, nikishika mimba naishia kuzitoa, yaani watu wanajua hivyo mtaani. Kwa hiyo inaniuma sana, lakini kwa sababu nyinyi ndio wazazi wangu mliobaki baada ya kufariki wazazi wangu, nyinyi ndio mmebaki, sina budi kuwasikiliza. Kwa hiyo kama mmeamua mtanisaidia, sawa.
Haya, haina shida.
Basi sawa, mama mdogo na baba mdogo, ngoja tu mimi niwaage. Mume wangu nimemwacha mwenyewe nyumbani, kwa hiyo sija akanitafuta.
Basi sawa mwanangu, haina shida. Haina shida.
Sawa.
Si swala tutalirekebisha na litakaa sawa.
Ah, nitashukuru.
Haya mwanangu, karibu.
Ah, baadaye.
Msalimie mkwe.
Haya.
Haya. Angejua. Haki ya Mungu. Yaani mwanangu siku akijua kama mimi mama yake ndio namzunguka. Sijui itakuwaje.
Haya ndugu yangu.
Bwana makubwa ndugu yangu alionikuta makubwa.
Ehe. Yapi?
Mtoto kidogo tu. Ana balaa yule mtoto.
Eh?
Yule mtoto ana balaa kama kawaida yetu. Nimeenda pale kwa staili ya kimbunga, lakini nilichokutana nacho kimbunga kimenisambule. Hapa ndugu yangu mwili wote unauma, yani mwili wote unauma, mwili wote unauma.
Ngoja, yaani wewe umeenda kwa staili gani? Umeenda kwa staili ile ile ya kimbunga alikwambia?
Kwa staili ile ile ya kimbunga.
Wewe umeenda kwa ngapi? Nimekwambia 6.
Sita, nimeenda kwa sita, nimeenda kwa sita ya mbele, ya nyuma, ya pembeni.
Umepiga ya mbele, umepiga ya nyuma kama kimbunga.
Kama kimbunga. Nilichokutana nacho, ndio huko nilipotoka.
Hebu nisubiri. Nisubiri kwanza.
Sawa, nakusubiri.
Ngoja.
Bwana ndugu yangu Misidali.
Hebu nisubiri, sawa?
Sawa, nakusubiri.
Nisubiri hapo hapo.
Nakusubiri.
Timu wangu Josebiki sasa hivi yuko wapi?
Ah, Joseph kwanza sasa kaingia town.
Kaingia town.
Katuacha si bushi, tunaendelea kuwaso kula miogo kila siku.
Ah, sana nakumbuka mara kwanza unajua nini? Ah, yule mtoto nilikuwa naambia, "Oh, twende hivi tukafanye kazi," alikuwa mvivu mvivu. Sasa hivi kumbe kazinduka.
Ndio hivyo sasa maisha, wewe wengine anaenda mjini sana tuache kijijini.
Hivi sema mwanangu sikia. Hivi mambo yanaendelea kijijini hapo nayajua.
Mambo gani?
Ah, mwanangu upo mbali kweli. Ule mzee yule bigi yule. Unapenda kuvaa misuli yule. Mixa kibarakashia.
Nani? Sultani?
Anavaa misuli. Ehe, mixa kibarakashia juu yule.
Yule mzee mchawi balaa.
Mzee mchawi.
Mchawi hafai. Yule hafai.
Basi kijiji cha hata. Sasa sikiza nikwambie kitu. Yaani mwanangu mcha kushauri tu hapa au masuala ya kichawi sio nini tuachane nayo.
Tuachane nayo wapi?
Tumeelekeza masuala ya uchawi.
Tuachane nayo wapi?
Tatizo wewe mwanangu mbishi kimanya, yaani unakuwaga mbishi, yaani nashindwa hata kuelewa.
Ah, tatizo.
Ila kama hivyo sisi tuachane nayo. Ila sasa cha kufanya baadaye mwanangu, yeye ningekoza mtaani nikaguse. Si unajua tuko na blaza.
Ah.
Au sio?
Nikaguse tu, mbona silielewi yote unacheza tu.
Unyama, ngoja mimi ninge mtaani basi.
Da baridi mimi nitakucheki. Maana
Wasema nini mwanangu? Ule wali nilokula juzi kwako ule.
yule blaza yule anakula.
Blaza yupi tena?
Si blaza yangu.
Ashley, samani nakuomba mara moja.
Hebu twende. Ongoza njia twende.
Jamani, naomba mara moja.
Nyama utakula, sili nao. Nyama utakula, sili nao. Nasema nyama utakula, sili nao. Nyama mtu ye, takula lakini bado nao. Nyama utakula, sili nao. Nyama utakula, sili nao. Nyama utakula, sili. Nyama mtu je? Takula lakini bado nao. Nyama utakula, sili naumwa. Nyama utakula, sili naumwa. Nyama utakula, sili. Nyama mtu je? Takula lakini bado naumwa. Nioneshe. Si umetamba kwamba utanionesha? Nioneshe. Haya, nioneshe. Unakaa vijiweni unaongea, unatuzungumzia, unazungumzia wakurungo wa kijiji hiki, unazungumzia kurungo, unamzungumzia sultani. Eh? Nakula lakini bado naumwa. Mtoto mdogo sana wewe. Tena kinyangalakatwa kidogo, hata mkononi ukijai. Takula lakini bado naumwa.